Mimi kama mwenye kuamua hiki kikao, na ili huyu baba achie baraka, nitoe maelekezo kama ifuatavyo. Kwanza, nishukuru pande zote mbili kwa nidhamu ya hali ya juu walioonyesha katika kutoa ushirikiano ili tumalize huu mgogoro, kama ambavyo niliahidi kwamba leo sitoki hapa mpaka waamuliwe. Pili, nishukuru familia ya Jango Master mwenye kampuni ya Paradiso kwa kutobishana na sisi tena kuhusu kiwango ambacho walishafikia kwamba milioni 100 au 150, wakaja wakasema hiyo 150 tutalipa, ndio sasa wakaanza kuomba utaratibu wa kulipa. Lakini tatu, niwashukuru wanafamilia ya Malulu kwa sababu pamoja na kwamba mzee alijisikia vibaya alipoambiwa kwamba milioni 50 itachelewa, naona kama hiyo haikumbariki sana, akasema haachii baraka mpaka hela yake yote ilipwe na hawezi kuchukua milioni 100 alafu asiache baraka. Kwa hiyo naona kikao kilichachamaa. Na mimi pia nimesimama hapa kwa dhamana niliyopewa kama mwakilishi wa rais katika wizara hii na wa kutatua pia hii migogoro, kuambia hawa wawekezaji kwamba mimi naelekeza hii milioni 100 kwa sababu hatukujadili mtapata lini, lakini nimemkata sikio, nimewang'ata watu wawili pale. Sasa nataka nitoe tamko ambalo sio la mzaha, nataka litekelezwe. Nimewaambia nataka mtoe hiyo milioni 100 kesho, wakasema hawana kesho, lakini wamejicommit na mimi nitasimamia hilo. Tarehe 30 mwezi wa kwanza milioni 100 ndio mzee atapewa. Milioni 50 awe amepata madini awe hajapata madini, tunamuongezea miezi hii ngapi hii kwa Kimasai? Miwili tu. Tarehe 30 mwezi wa tatu alipe hiyo milioni 50 iliyobaki, na mimi mwenyewe nitafuatilia nihakikishe kwamba wamelipa. Nikikuta hawajalipa, na hii ni taarifa rasmi ambayo tumechukua na nimeshateta nao, tutachukua tena yale maamuzi magumu. Si nilikuja tena nikafunga huu mgodi kwa sababu ya huu mgogoro. Safari hiyo nadhani tutafikiria kumnyang'anya leseni, maana hawezi kuchezea serikali na kusababisha tafurani ambayo haina sababu baada ya kikao kama hiki kufanyika. Kwa hiyo nirudie iwe clear. Milioni 100 mimi kama muamuzi wa kikao hii naridhia baba apewe tarehe 30 mwezi ujao, na ambayo ni kama mwezi mmoja tu na siku ngapi? Na siku kama 14 kuanzia leo, si ndio? Milioni 50 iliyobaki kwa mujibu wa makubaliano tuliyoingia hapa tarehe 30 mwezi wa tatu. Kwa hiyo atasubiri tu mwezi wa pili upite zile siku 28 au 27. Ikifika tarehe 30 mwezi wa tatu nataka awe amelipwa hela yake yote. Atalipwaje? Nimalizie sasa. Atalipwaje baba kama huna account? Utafungua account ya kupokea hizi fedha. Na nyie mkiweka hiyo milioni 100, na nitafuatilia kwa karibu, mnanitumia copy ya bank slip nijue kwamba ile account iliyofunguliwa kwa ajili ya kumfidia baba imepokea milioni 100 tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Milioni 50 iliyobaki mtaingiza tarehe 30 mwezi wa tatu 2025, na likishahitimishwa hilo, uliahidi kwamba utafanya sherehe ya kuja kubarikiwa kwa mgodi, tuje tutoe, lakini mzee leo atatoa baraka hapa. Nitamuomba abariki hiki kikao na aseme baraka kwa ajili ya huu mgodi uendelee, lakini ile baraka kubwa mimi si kwamba wewe mwenyewe utasema utafanya jambo, si wewe ulisema kama ni ng'ombe zitaanguka hapa au ni mabeberu ya mbuzi yalionona, tuje tufurahi, umemaliza deni la mzee, na pengine tutakuta umeshazalisha. Tukikuta umeshazalisha basi na sisi tutakuja kutoa, utakuja kutupa taarifa ya kiasi cha mrabaha na zile tozo zetu kidogo ambazo umechangia serikali kwa serikali kukupa dhamana kubwa ya kuchimba madini hapa Mundara.